The Lord. She is very useful and beautiful. Bwana asifiwe. Bwana anatusi bibi yake ati useless. Useless man. How? How useless? How? Na ulienda kutoa ng'ombe unasema useless. Praise the Lord. Kama ni useless mbona hukupeleka paka kwao? Si ulipeleka ng'ombe. That means she's valuable. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama mwingine anaitwaga nani huyu Mtanzania akasema wewe ni mtu wa maana katika dunia. Mimi ni mtu wa maana katika dunia. Hata wewe ni mtu wa maana. Nasema wewe ni mtu wa maana. Wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Na wazazi, usiwahi mwambia mtoto wako ni useless. Bwana asifiwe. My younger brother one day told my mother. Mother akamwambia, unajua mother alikasirika alikuwa anasema guogni. Akamwambia mother, mother ni guok maduong'. Nikech guok nyalo ga guok. Akasema nyathi guok en guok. Bwana asifiwe. Don't ever tell your child they are useless. Those children are useful. Praise the Lord. Because once you tell them useless, Satan takes that to register to make this child useless in life. We gave birth to useful people. Praise the Lord. One day my daughter, akiwa standard 8, akawa katikati. Sasa sikutaka kumwambia wewe nini na release, nikamwambia my daughter anaitwa Angel, wewe alihubiri hapa. Nikamwambia nakutoa katikati na kupeleka mbele. And the next time alikuwa mbele. Sometimes learn to speak good about your children. Learn to talk good about them. Praise the Lord. Sasa Mungu anasema hata kama wanadamu wamekuambia valueless, don't take their words. The word of God says you are valuable. Praise the Lord. I say you are valuable. Sema I am valuable. I am of great value. Because the owner of the universe calls me valuable. I don't mind what man says. I believe the report of the Lord. Then you can give the Lord a good hand clap in the name of Jesus. Praise the Lord. Oyundi abich ne ging'iewo otonglo ariyo kende. To kata kamano, onge kata achiel kuomgi ma wi Nyasaye nyalo wilgo. Hallelujah. Wi Nyasaye pok owil kodi madhi. Wi Nyasaye pok owil kodi fadhi. Wi Nyasaye pok owil kodi owadwa. Wi Nyasaye pok owil kodi nyamera. God has not forgotten about you. Praise the Lord. Verse 7, naelekea kumaliza. Anasema to un kata mana yie wiu duto bende osekwani. Hallelujah. Wangapi wanajua wako na nywele ngapi kwa kichwa? Can somebody tell me how much hair they have? Sister Millicent, unajua namba ya nywele? And God knows. Praise the Lord. This God knows us more than we know ourselves. Praise the Lord. He has got more details about us, more than the details we have about ourselves. Praise the Lord. God is the custodian of the details of your life. And he has not forgotten about you. Praise the Lord. God has numbers the hairs of my head. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaendanga tunanyolewa zingine zinabaki kwa kinyozi. Sijui watu wa kinyozi wanafanyaga nayo nini. Bwana asifiwe. Lakini anasema the very hairs of our head are all numbered. What a God we serve. I say what a God we serve. What a great God we serve. Who knows the number of the hairs of our head. Bwana Yesu asifiwe. Anasema all the hairs of your head are all numbered. Sasa kama anajua nywele ni ngapi, anajua kesho, ajui chenye utakula kesho. Bwana asifiwe. Kama anajua nywele yako, je, hajui watoto wako watakuwaje kesho? Si anajua? Bwana asifiwe. Ambia jirani yako acha kubabaika. Mwachie Mungu maisha yako. Kazi yako hiyo ni kuomba tu. Bwana Yesu asifiwe. This is the man that is in charge of the universe. He's in charge of your life. He knows how tomorrow will be before tomorrow is there. Praise the Lord. My friend, we can trust this God. I say we can trust this God. He says he's not forgotten about us. We can trust him. Bwana asifiwe. Anasema uto kata mana yie wiu duto bende osekwano. Kuom mano kik ubed maluor. Do not fear. Bwana asifiwe. Anasema kik ubed ma